Mimi ni mtunzi wa spoken word na nataka kuwa present ya spoken word moja inahusiana na mambo ya drugs. Youngster, nimekuja kuwakilisha, sikuja usiku, nimekuja mchana kuburudisha vijana. Story ya drugs itatufisha. Sijakuja vita, nimekuja kuwakifisha. Juzi napita hapo mtaani, maboys naro wanaitisha, mwingine anasema leo sidi ya mchicha ni shisha. Suddenly naona moshi kwa dirisha, napigwa na butwaa, tama na shika. Kila siku ajali, miadarati ndo kisa, mnachafua mazingira, mnatuaibisha. Sato mko bash mnakunywa bia, Sunday mko church mnakunywa wine, mnashine na macheers. Sisi wa God fear ndo mnatupia tears. Ati daily fulana amefiliwa na lazima tulipe fidia. Ndio maana Kenya tunafilisika. Kumbe viongozi kwa drugs wamefika. Waambie usione kama wamejificha, wakitoa hotuba macho menyanya na tuwezi waficha. Daily mokora na kushow. Si heri hizo donge nunua terere ndo ili tupate mboga kula na sembe. Kwa vile unajifanya mwerevu na mshoo. Unaenda kwa Moreithi kutoa lock. Ukiona skati imepita tizo hiyo ni ya Shiro, itaki haraka. Sherehe ikiisha unajipata uko empty, mfuko ulitoboka, naona taki kiraka. Na kumbe siku hizi drugs zimefika mpaka shule. Mastude wanawasha ndom, steam zikipanda wanachoma dom. Maswali niko nayo full kwenye kichwa. Ni aje hizi drugs kwenye gate zilipita? Ama ni aje kwenye fence ziliruka? Ni aje zilivutwa na harufu haikusikika? Pengine ilipeperuka. Maswali niko nayo full kwenye kichwa, majibu ndio sina. Naomba unisaidie teacher. Kwenye barabara hizi drugs zinapita, askari anapewa rushwa anasema pita. Na kumbe Kenya kwa corruption tumefika. Nasikia tuko namba 1 out of nchi 16. Hizi drugs zinavuka zinaenda ng'ambo kwa kina Pita. Matokeo yake ni vifo au vita. Na Josta Kosian kisema, if you don't fight drugs, drugs will make you fight. Na vile spendi vita, sika moyo kana nidunda. Tabia maboys wanaogopa kushika simu juu kuna kadunda. Unaogopa kusmile juu unaeka dunga. Wengine wakiweka dunga inaonyesha kuweka wasichana wadogo mimba. Alafu ukimuuliza atakwambia simba ni mkali lakini ubeba mimba. Sijui kama wanataka population iongezeke ama wanataka wasichana mapema wazeeke. Na wale wasichana wajinga wanadanganywa na soo moja ya kununua dera na mtusho Gikomba. Ama ukimuuliza atakwambia alikuwa amechoka kuparara, alikuwa anatafuta finje ya kununua mafuta ya aloe vera ndio ili aweze kung'ara kama Waithera. Wera sio kuanza kutumia drugs, kuacha kutumia drugs ndio wera. Naitwa Youngster na hapo ndio Kanadhirera.